Utange Masai, kuna kipande cha ardhi ambacho kiko nyuma yetu. Mkiangalia hapo nyuma mtaona ni kipande ambacho kimekuwa ni ardhi ya serikali kwa miaka mingi. Hawa wakazi wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 100 na walitambuliwa na serikali kuwa wao ni wakazi wa hapa, na mpaka barua zikatoka kuwa waje wa ground report ikaandikwa ili waje wapimiwe, waganyiwe ili kila mmoja apate hati miliki. Lakini kumetokezea mchezo wa paka na panya. Kuna viongozi wakuu ambao wako madarakani katika serikali ambao wamejaribu kunyakua kipande hichi cha ardhi kwa miaka mingi, wakatupeleka kotini, wakatushtaki, na hiyo kesi imekuwa ikiendelea mpaka leo. Tuna uhakika gani kuwa hii oda walioko nayo ni ya kikweli? Kwa sababu kisheria kama oda imekuja kwa polisi au kwa OCPD au kwa OCS, OCS anatakana aandike barua kotini to confirm if those orders are genuine, because tunajua siku hizi kuna orders fake nyingi zinatembea mitaani. Mabwenyenye wanatumia hizo, wanatumia mahooligans kuja kuwafurusha wananchi wetu. Kwa hivyo sisi tumezuia uvunjaji ambao ulikuwa unaendelea na tumepanga mkutano. Wakili wetu yule ambaye anatuwakilisha, wananchi hapa, viongozi wa hii shamba na yule bwana ambaye ameandikwa katika ile order anaitwa bwana Said Sef na wakili wao, tukutane na OCPD na OCS tujue ukweli wa haya mambo ya hii shamba. Hapo ndo tumefikia. Ni kwa sababu watu wameona maendeleo yanayofanyika, mabarabara yanatengenezwa, ndio sasa hamu yao ni kutaka kutupokonya hichi kipande chetu cha ardhi. Kwa sababu gani? Sisi ni walalahoi na hatutakubali hilo. Serikali ni ya maskini na tajiri, sote tuna haki ya kulindwa.
Sisi tumekuwa tukionewa hapa na shamba ni ya serikali. Mabwenyenye sasa wamekuwa wakitumia paka vyombo vya usalama kuja kutunyanyasa. Wameleta malori karibu matatu ya polisi, na oda walionao si oda ya kuvunja, si haki. Tumelia. Kama si mbunge wetu kufika hapa leo, sote tungelala nje. Nusu ya wenzetu wamevunjiwa nyumba ziko nje. Mara ya kwanza walikuwa wakinitafuta kwenda kunifunga, mbunge wangu akaja kunitetea. Leo hii tingatinga limekuja, tunaonyesha oda tulionayo, hawataki kusikia, wameanza kuvunja. Wameleta mapolisi, kila mtu akae chini. Wameziba kila mahali, watu wote wasije kutusaidia. Uonevu huu utaendelea mpaka lini?
Asubuhi tulipeleka mtoto shuleni. Nilivyorudi kaona osha mtoto wangu niende kazini. Tukaona tayari gari iko pale. Tulivyofika pale, yule mwenzangu akasema polisi wale na magari zao, ndo tukaona tayari watu wameingia tayari wanaanza kuvunja nyumba. Watu wakatuambia tutoe vitu vyetu tuweke nje.
Hapa mmeishi kwa muda gani?
Hapa tuko karibu na miaka 2.
Kuna vitu vyako vimeharibiwa pengine?
Wametuambia tutoe vitu vyetu. Tukatoa vitu vyetu tukaweka nje.
Mimi asubuhi nimeamka vizuri hapa, nikawacha watoto wangu bado wako ndani ya nyumba. Nikasema mimi naenda tafuta, maana mimi ni mtu wa kutoka nikatafute mboga nikauze ndio nipate watoto wangu wale. Sasa mimi nilivyotoka kwenda kule kutafuta sijapata mboga, nikatoka pale nikawa nimeenda kule Msufini. Nilipofika kule Msufini nikafanya kupigwa tayari na mtoto wangu, asema mama, nyumba zimevunjwa, kila kitu kiko nje. Hata karibu nianguke huko, nikajikaza tu nikatafuta tayari pikipiki. Nikifika hapa watu wako hapa hawataki pale hata upite uje hivi, kule nako wamesimama. Nikasema mimi nataka niingie kwa sababu nyumba yangu imevunjwa. Ndo akasema kwa sababu nyumba yako imevunjwa na waka hapa, ingia ukaangalie huko ndani. Mimi nikaja nikifika hapa imevunjwa kweli, wamesimama pale. Nikasema jamani, Mungu wangu hatuhurumii tu Mungu wa Isaka na Yakobo. Nikasema hivyo hivyo mbele yao. Anasema Mungu atakuhurumia tu mama. Nikasema Mungu, leo sisi tutalala wapi? Ananiambia kwani wewe ulikuwa hujui? Wananijibu hivyo. Nikasema mimi nilikuwa sijui. Juzi huku tuona hapa tukija. Nikasema hata kama ni mimi nikamwambia mimi nilikuwa siko na hukupewa taarifa. Nikasema mimi sikupewa taarifa zozote. Kwa nini hamtupi notice tukaangalia mali kwa kwenda? Akasema sisi tu mambo ni hivyo hivyo unavyoyaona tayari. Nikasema ni sawa, Mungu mwenyewe ataona vile tutaenda wapi.
Kwa majina naitwa Chengo Garama. Mimi ni mkaaji wa hapa. Mimi nimekaa hapa kwa miaka 15. Nashangaa leo hii nimeamka nikawa nimeenda kujitafutia. Sasa nafika huko napigiwa simu na bibi yangu ndio ananipigia ananiambia huko kwa bomolewa. Sasa mimi sijui kinachoendelea na mimi niko mbali. Ikabidi sasa kipindi nije najakuta nyumba imebomolewa, kuna vyombo viko ndani, kuna hapa vimebomolewa viko ndani. Sasa hata sina ya kufanya, nashangaa nitaanzia wapi. Najafika pale najaribu kuingia, wananizuia. Wanasema hapana kuingia hapo. Nikasema sasa vyombo vyangu nani atakayenisaidia? Mtalipa nyinyi? Akasema hakuna kuingia. Mimi nikajilazimisha hivyo, nikamwambia sasa niruhusi. Hawakunipiga. Wananizuia, wasema usiingie, usiingie.
Na ukiingia huko hakuna kutoka. Sasa mimi ndo kajilazimisha mpaka nikaingia. Walivyoingia sasa nenda na usitoke tena hapo. Ndio mimi kajaribu kuingia, hajafika, vyombo viko hapo vimevunjwa, room ya kwanza, room ya pili. Washavunja vyombo viko ndani.
Wewe mbona mmejitenga huko? Mimi pia mnihesabu hapo, mnipe pesa. Hakuna pesa natoka. Hebu niwaulize, hakuna pesa natoka. Msicheke. Pesa toka huko nyuma saidia kila mtu. Sasa hii mdomo na ndo ashasimamisha. Ati mheshimiwa ana pesa. Si bado
Anaogopa kupiga piga ni fisi kweli kweli.
Mama waenda?